The good thing about me, I have accepted that hii ugonjwa ishaniweka chini. Sawa. So the next big thing ni msimiss event, mkuje tu mwambie mamangu pole. Sawa. I'm very sure hii mwaka haiwezi isha. Si niliwaambia? I told you this year, but I have accepted it wholeheartedly. Unajua kukubali ni kitu mzuri. Sawa. It's okay. Kuna watu watakuuliza, "Oh, utakufa lini? Oh, hujakufa bado." Yes, the day will come. And when it comes, don't miss the event. Just come home, say hi to mom. No, sahi hata niliamua tu kukunywa kabisa juu nilishindwa kucontrol. Ni kidney si moja ilifail, wanafaa kutoa, hata niliwaambia wasitoe na liver. Sasa si hata wewe mwenyewe utashindwa, utadu.
Where Peter Kioi is very sick. Guys, here is Diana Rose commenting on Peter Kioi. Watu wangu, Diana Rose anasema kuwa ata contribute 100K ya kumzika Peter Kioi ama ya kununua coffin ya Peter Kioi. Sikizeni hapa.
I don't give a fuck or a rat's about Peter Kioi. I don't. I don't care what happens to him. I don't care akikufa leo, akikufa kesho, akizikwa leo, azikwe kesho, kesho kutwa, mtondogo, sijali. I don't. There are people on this platform that I don't care what happens to them. Unasikia? Because the same same people you are currently feeling sorry for, when they were doing bad things on this platform, none of you stood up to call them out. None of you. Hakuna mtu mmoja kwa hii platform aliwahi kusimama kumcall out when he was doing the bad things that he was doing. Because you are Africans na nyinyi ni wajinga, mna pretend ati kifo ni kitu yenye inawashtua sana. Everybody will die, including me. Umesikia? Some of us will go early, others will go later. Wengine wataenda na accident, wengine watakufa na magonjwa, wengine watanyongwa, wengine wataanguka chini wakufe. Death is inevitable for everybody. Umesikia? Wacheni niwaambie kitu. Peter Kioi has been one of the vilest people on this platform. Na mimi, by the way, I am repeating his words na ndio narudia hapa. Mimi as Diana Ross, I do not feel sorry one for a man that has no respect for women. A man that has violated women on this platform. The first case ya kubakwa yenye Peter Kioi alibaka mwanamke mbele na nyuma kwa hii platform, medical records na kila kitu mpaka warrant ikatokea, ni wanawake ndio walimlipia wakalipa victim. Women paid for Peter Kioi to be released. And women paid for the victim not to pursue the case on this platform. Mnasikia? So I feel no, yeah, hiyo ni case number one. Zero, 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 zero remorse for him. And he got away with it. The victim has never been the same. Mpaka leo. Amekuwa client wa Mathare. Unasikia? Kwach, iyanyo ng'ony merwa, ondoch meru. Meru onge gondochi. Ondoch meru mohenyore ka guok. Eyanyi chieth. Nimesema. Na mimi sijali hata kama mtakuja hapa kujifanya. Unasikia? Now, the victim wa kwanza wa Peter Kioi has never been the same. Amekuwa mtu mwenye anaingianga Mathare akitoka. She's never been the same mentally after that ordeal. Babake akakuwa threatened, mwishowe akagonjeka hata akaaga. Now, and I'm saying again, apart from that, this same man came on this platform, akachukua time yake, mchango ambayo ilikuwa ya mgonjwa wa kansa, akakula pesa ya mgonjwa wa kansa. Mgonjwa wa kansa akatengeneza mpaka video akimbeg alete pesa ili atibiwe akiwa pale Eldoret. He did not give a rat's. Alifungua live akaanza kufanya nini? Kutusiana na mgonjwa. Mwisho wa siku mgonjwa akakufa hapa hapa kwa hii platform. After mgonjwa kukufa, the same same Peter Kioi akaanza kutarget the widow ya mgonjwa, mpaka widow alikuwa amekosa school fees, unasikia, na rent ya nyumba. I remember Nelly Noel akifanya mchango. Mimi wacha nikumbushe, Wacha nikumbushe Mama Otis, mwanamke mjinga mwenye hana memory. I was a guest of honor kwa hiyo mchango. Umesikia? Na nilitoa 20,000. Takataka hii. Nilikuona ukiandika huko kwa Abundance eti ati sikukuwa kwa mchango. Umbwa hii. Nilikuwa kwa hiyo mchango. Nilikuwa kwa hiyo mchango na mimi nilitoa pesa. Nilikuwa guest of honor huko nikiwa bado naenda kwa platform ya Nelly Noel. Takataka cheers. Ati nyonyonyonyonyo huko kwa guogni. Tukoda.
Hey, watu wangu, acheni kwanza tucheke kidogo. We, za Diana Rose zimepanda. Zimepanda, acheni tu niwaambie. Hey, huyu mwanamke nakwambia naye akiamua kukanyanga, my friend. Hey, usipite line yake juu akikuamulia atakukanyanga vilivyo. We, acheni tusikize hii mushene, ni tamu.
Haya, akamaliza hiyo, tukang'ang'ana na mjane na mimi nikatoka huko, watu waking'ang'ana wakaendelea kung'ang'ana. He still did not care. Alikuja kutusiana tena. Unasikia? Apart from that, this same man, this same goon called Peter Kioi alipiga Frida hapa, akampiga vibaya, assault ikakuwa ameripotiwa, and then this same same, wacha ni kublock Vena Wilta Maru Ter Meru, hebu mniblock huyu Vena Vena. Moderators, block this Vena Vena immediately. Peleka umbwa pale anafaa kuwa. Thank you. Haya, nasikia. Na by the way, ukikuja hapa na ujinga utakuwa blocked. Me, I don't care. Mimi sitafuti followers, na hii akaunti yangu ni yangu ya US. Hakuna mtu wenu yoyote anaweza kuiripoti ianguke. Hakuna mwenye atawahi kuitoa na ianguke. Never. So this same same man at the same time alifanya nini? Alikuja kwa hii platform after kupiga Frida na kumalizana na Frida na kumpiga, akatafuta njia tena back again after we had committed and paid a lawyer, took his time with goons, threatened the lawyer at the parking lots in Makadara courts, na wakamstalk mpaka lawyer, na wakaenda tena wakathreaten mpaka huyo Frida after we had paid the lawyer, na hata Frida akakuwa threatened mpaka akaachana na kesi akadrop. Unasikia? Women walilipa pia ndio walimbail out of jail hapa kwa hii TikTok, na wanawake tena ndio walimanage injustice ikaendelea kwa hii platform. Kutoka hapo tukarudi tena event ingine. This same man mnamchangia, mnamwonea huruma hapa, alienda akachukua picha ya mwanamke Facebook, a woman who had her baby and lost her baby. This man took the picture of a woman that lost her baby, brought it to us on TikTok, claimed that was his child, raised money with the dead picture of a child, another woman's child. Akatudanganya ya kwamba mtoto wake amekufa. Akaenda mpaka kwa mochari akitengeneza videos, akaenda mpaka kuchagua sanduku, ati sanduku ya mtoto mbele yetu hapa. Unasikia? Mbele yetu hapa. Ngoja kwanza, naona hizo shapes zimekuja. Wait first, hizo shapes za kumachisha zimekuja.
We, nakwambia watu wangu, mambo ni mengi wakati ni mchache. Have you heard? Diana Rose anasema kuwa yeye she's very very willing and she's available ku make sure amesimamia burial ya Peter Kioi, like anaomba tu akufe. She's tired with him. That's Diana Rose, watu wangu. Huyo ni Diana Rose. Sijui alifanyiwa nini na Peter Kioi. Although Peter Kioi have not been good, watu wangu. He have not been good. Tabia hapa na pale zinafanya watu wanakugeuka. That's Peter Kioi.